Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Somo inabamba kabisa. Somo letu la 21 tumeshaanza vifungo vya Lazaro. Yesu anafanya pratike sasa. So hapa ambacho nataka ushike kabisa, Yesu Kristo hakuanza na kusema hebu mumufungue kwanza ndio nimupatie uzima. Hey. Hey. Shida tulio nayo wapendwa, sisi tunafanya deliverance ya nje, ya nje. Yesu hakuanza hivyo. Yesu hakuanza na deliverance ya mwili. Alianza kiroho, anasema roho Lazaro toka nje. Hiyo sauti ni habari njema kwa Lazaro. Vile unahubiria mwenye dhambi, akishapata uzima sasa amekuwa mzima. Ndio Yesu akasema sasa hizi vifungo viko kwa mwili, muvifungue wanafunzi, muvifungue sasa. Hapa tuko kwa practice. Unaona sasa? Lakini kwanza amekuwa mzima. Tunalinganisha na kuokoka. Nanyi mlikuwa wafu. So, tunaposikia habari njema, habari njema inatuleta kuwa hai tunapoiamini. Tunapoiamini, lakini vifungo bado vinabaki. Hii mikono yako pengine imefungwa, pengine ni miguu yako, pengine ni uso wako, pengine ni mgongo yako ndio imefungwa. Tutachambua chambua kwa nini Biblia ipwende? Kwa nini Biblia ipoint kabisa? Mstari huo naurudia. Wakaondoa jiwe. Ni John, nilishapotea, nilishatoka. Hapo ni Yohana 11. Kwa nini Biblia ipwende? Na yule aliyekufa akatoka nje akiwa amefungwa mikono. Kwa nini ipwende mikono? Pourquoi? Kuna siri juu ya hii mikono. Kwa nini ipwende miguu ilikuwa imefungwa? Kwa nini ipwende sura ilikuwa imefungwa? Tutaongelea hizi vifungo, tutapata kwa nini, kwa nini? Kwa nini na pwende? Hatuwezi pita, tutaingia kwa ualimu kabisa. Tujue pourquoi, pourquoi ceci. Oh, Wafaransa, eh? Pourquoi de everything. Mnasemaje? Wafaransa wanasemanga he terme hapo, eh? Pourquoi de toutes choses. Wow. So tutaongelea vifungo vya Lazaro, tutavichambua. Lakini kile nataka uelewe, Yesu alianza deliverance kiroho. Nani Musa vile vile hakuanza deliverance ya kupigana na Amaleki, ya kupigana na Ai. Alianza kwanza watu wakombolewe kwa utumwa wa Farao, watoke utumwani, watoke kabisa katika vifungo vya Farao. Unaona sasa? Na sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Kwa hivyo Yesu anaanzaga kufungua roho zetu. Ukombozi namba 1 ianze kwa roho zetu, ndio ikuje kwa mwili, ikuje kwa hii mikono, ikuje kwa sura, ikuje kwa hii miguu. Lakini sisi tunataka kwanza mikono ifunguliwe.
Ifanye biashara na roho zetu zikiwa chafu, zikiwa zimefungwa. Na ujue kwamba roho ndio promota, roho ndio mtu. Kwa hivi ukifungua vifungo vya nje, Lazaro angefunguliwa vifungo vya nje na roho haijafunguliwa, ingekuwa nothing. Hapo angekuwa hawajamsaidia, hata wangeachana nazo. Sasa maiti mnifungueje na hamnipi uzima? Si wangeachana nazo. Kuna kitu unaelewa polepole mpendwa, naamini tu kuna kitu tunaelewana polepole. Oh, haleluya, haleluya. Nataka kuongezea hili. Ukisoma Luka sura 7. Tuende kwa Luka sura 7. Kuna kitu ambacho ninataka kufuatilia hapa. Luka sura 7:11, tuone kama inasemaje. Luka sura 7. Hapana, hapana, hapana. Hiyo Luka sura 7 wacha niongee kesho, eh? Wacha niongee kesho, lakini nirudi hapa kwa Petero. Ilikuwa Yohana sura ngapi? Wacha nirudi kwa Petro mahali Yesu alikuwa ananawa miguu. Ilikuwa John chapter what? Oh, haleluya. Kuna mahali Petro alisema, jamani, kama ni kunawa miguu, mimi usininawe. Hiyo neno imekuja tu ni point hapo mahali nimefika. Nani akasema mimi sitaki uninawe miguu. Yesu akasema usiponawa miguu hauna ushirika nami. Unaona? Petro akamwambia hutanawa miguu yangu kamwe. Yesu akamwambia kama ni nisipokunawa wewe huna ushirika pamoja nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu peke yake, lakini mikono yangu na kichwa. Unaona sasa, Petro akapata ufunuo akasema, kumbe hii kitu ni ya kiroho. Kwa sababu Yesu alimwambia, hiki ninachokifanya Petro haujakijua bado. Kumbe ndio hiki kwa Lazaro. Mikono imefungwa, miguu imefungwa, uso umefungwa. Kwa hivi Petro akapata ufunuo. Ni roho. Unajua Petro alikuwa kimbelembele, lakini ni Mungu alikuwa anamkopa maneno akiwa na sababu. Sikia amerudia haya maneno. Akasema basi kama unataka kuninawa miguu, si miguu ndio hii ya Lazaro imefungwa, basi ninawe miguu hii ikuwe safi na usiache mikono. Mikono nayo kabisa uoshe hivyo hivyo, na uso wangu, yani kichwa hii nayo unawe. Yani usininawishe nusu nusu, tena nibaki na uchafu. Kwa lugha ingine, kama umeamua kunifungua miguu, basi fungua na mikono na kichwa vile vile, nacho ilikuwa imefungwa na vitambaa. Sasa anaongea Petro, hajui kila naongea. Lakini Bwana wa uzima anajua hii ni picha ya Lazaro. Sasa Petro anaongea picha ya Lazaro, vile miguu lazima ifunguliwe, mikono ifunguliwe, kichwa nayo, uso ulikuwa imefungwa vitambaa, nayo ioshwe, ifunguliwe. Tutaangalia maana ya hizi kamba hizi sanda, tutaziangalia, tutaziangazia vizuri sana na tutaelewa. Kwa hivi Petro akasema, pana, kama ni kuniosha, nioshe mimi wote kabisa, niwe safi kila mahali. Mimi nataka niwe safi. Usininawishe miguu na mikono bado iko na ucha. Hapo ndio niliongea kwamba Si mikono ya Petro ndiye itamwanga damu kwa kukata sikio. Nafurahia mtumishi mmoja akasema hapana. Hapo Petro alikuwa hajakata sikio la mtu, lakini hii mikono ya Petro si ilikuwa anafanya dhambi, ilikuwa anaguzaguza vitu vibaya. Tena unajua Yesu Kristo anajua Petro vile atakata sikio. So kwa ulimwengu wa kiroho Petro, Yesu anaona hii mikono ya huu jamaa ilichafuka kitambo. Unaona? Si ati Yesu anaonaka ya jana kama iko hapa, umeshafanya kitambo sana. So kwa sababu ya hiyo akakopeshwa ufunuo ya kwamba ninawishe miguu, mikono na usiache kichwa. Nataka niwe safi kabisa. Kwa lugha ingine, nataka niwe huru kweli kweli. Niachie hapo mpendwa. Vifungo vya Lazaro, picha ya kuokoka kutoka kwa dhambi. But tunatoka kwa dhambi, vifungo bado vinabaki. Kazi hiyo ni ya mitume. Sasa na swali ndio hii. Hawa watu wanajigamba kwamba wao ndio yaani sisi ndio tunafanya deliverance. Jamani, hapa kuna si wanafunzi wote walipewa hiyo kazi. Ninyi wanafunzi mumufungue wote 10 na ngapi? Hata Yuda akiwa pale, wote 12 walipewa kazi ya deliverance. Tukishikanisha na somo ya juzi, mtaujua ukweli na ukweli utawaweka ninyi huru. So Petro akihubiri, tutajua ukweli na hiyo ukweli itatuweka huru. John siku atahubiri, atatufungua akili tujue upendo wa Mungu na tuwe huru kwa upande ule. Filipo naye akisimama, hiyo uinjilisti nayo itatufungua. Alafu pasta wakina Yakobo wakifunza kuhusu ulimi vile ni kiungo kidogo kinawasha moto. Nani anaweza kuudhibiti? Akitupatia siri ya kulinda ulimi, si tutajua ukweli na huo ukweli. Kwa hivi kazi ya deliverance, hakuna wale wamechaguliwa kwamba wao ni wa deliverance, ni wa mitume wote 12. Jamani, mbona mnajidai ninyi ndio wa deliverance? Kwanza deliverance yenyu gani? Ya kufukuza tu pepo. Kale ni kakitu kakule mbali sana, hata hatujakafikia. Kiko kule, tutakaona mwisho mwisho kule wa somo. Sasa mnajivunia kule kwa mkia. Na deliverance ndio hii, ni ya mitume. Kila mtumishi huduma tano zinapofanya kanisani, Biblia inasema tutajua ukweli, ukweli tatuweka huru kwa hizi huduma tano. Shida tunayo, kanisa linakuwa na huduma moja, ikienda sana ni mbili. Mtumishi ni yeye na bibi yake ndio watumishi pale, huduma zingine hazifanyi kazi. Sasa tutafunguliwaje? Na waulize watumishi, ninyi wachoyo wa madhabahu, huduma tano, huduma tatu zingine ziko wapi? Pasta na mke wake ndio wachungaji. Sasa hii kanisa itakombolewa kweli? Itapata deliverance ya kweli? Hii kanisa ni maskini. Hii kanisa ni maskini kabisa, hawatafunguliwa ukweli, hawatajua ukweli wote, na basi hawatakuwa huru kabisa. Ndio maana mapepo zinavamia makanisa ambayo zinaitwa makanisa, lakini ni bunga za mapepo, ni mapadoke za mapepo. Huduma tano lazima zifanye kazi ili deliverance ipate kuenea. Barikiwa, tuachie hapo kwa leo. Be blessed. I know there is somebody ambaye anazidi kufunguliwa polepole, akili inafunguka polepole. Hata mimi unajua hii ni mpanga inayokata kuwili. Hata mimi nafunguliwa mahali.
Barikiwa, barikiwa. In Jesus' name, Abraham Padon Kakule. #PanguzaMachozi. Oh Jesus. God bless you.